Shirikisho la soka nchini TFF limesema klabu ya Yanga itawajibika kulipa gharama za mchezo na uharibifu uliotokea kwenye uwanja wa Taifa katika mchezo baina ya Yanga na TP Mazembe na Mazembe kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema mashabiki waliokwenda uwanjani kuangalia bure mchezo huo walivunja mojawapo ya geti la kuingilia ndani ya uwanja wa Taifa na mabomba ya gesi, hivyo Yanga watalazimika kulipa gharama za uharibifu huo.
Alafu kuna gharama zenyewe za mchezo, kwa maana kwamba kuna wale sijui ball boys, kuna maofisa mbalimbali wanaofanya kazi pale. Kwa hiyo hawa nao wanakuwa na pasenti yao. Sasa hizi gharama zake zote zinakuwa 50%. Lakini ukiniuliza anawajibika nani kujibu kulipa, naona jibu limekaa limenyoka lenyewe kwamba mwenye wajibu wa kulipa hizo gharama ni Yanga, ikiwemo na ya madhara yaliyotokea, kwa sababu mbali ya kuwa mwenye mchezo, lakini alitoa tamko la kuitisha mchezo bure ni Yanga.
Jeshi la polisi lililazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya mashabiki waliotaka kuingia uwanjani baada ya uwanja huo kufurika. Inakadiriwa Yanga watalazimika kulipa zaidi ya shilingi milioni 280 kama gharama za mchezo ikiwemo kodi.